Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni mwezi ambao Bwana ameweka hiyo neno ndani yangu ya kwamba tunaenda kushinda na sifa. Praise be to the name of the living God. Kwa utangulizi niseme ya kwamba sifa ni weapon. Sifa ni silaha. Najua kuna watu wanajua ya kwamba maombi ya warfare ni wakati tu ameingia tu kusema "I bind you Satan, I bind you demon", na kuna wale wanaamini tu hiyo tu ndio ina overcome. But ningetaka niseme ya kwamba praise and worship in the spiritual realm, it is a weapon. Na kuna milango haifunguliwi na I bind and I loose. Kuna milango inafunguliwa tu na sifa peke yake. Kuna milango tu inafunguliwa na sifa peke yake. Haleluya! Unakumbuka ule mlango ambao ulikuwa wa kule Jeriko ili waingie Jeriko? Huo mlango ulifunguliwa na sifa, maana kuambiwa washout, washangilie ni sifa, ni kumuinua Bwana, ni kumtukuza Bwana. Sifa tu sikienda zenyewe, milango yenyewe ya Yeriko ikaanguka. Wapendwa, unaweza ishi kuzunguka Yeriko yako, maana umeishi tu kusema "I bind, I loose." Sio wakati wote wa kubind na kuloose. Kuna wakati wa kumuinua Bwana. Unapomuinua tu, yeye mwenyewe anashuka, anashughulikia mahitaji yako. Kwa hivyo hiyo ndio ile fundisho nataka kufundisha siku ya leo, na ninajua Bwana ataweza kutenda mema katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Twende katika kitabu cha Judges 1 verse 1 to 4. Judges 1 verse 1 to 4. Mtu mmoja anisaidie kusoma.
Naisoma kwa msaada wa Mungu. Now after the death of Joshua, it came to pass that the children of Israel asked the Lord, saying, "Who shall be first to go up for us against the Canaanites to fight against them?" And the Lord said, "Judah shall go up. Indeed, have delivered the land into his hands."
Amen.
Shall I continue?
Mpaka 4.
Not yet. So Joshua said to Simeon, his brother, "Come up with me to my allotted territory, that we may fight against the Canaanites, and I will likewise go with you to your allotted territory." And Simeon went with him. Then Joshua went up, and the Lord delivered the Canaanites and the Perizzites into their hand, and they killed 10,000 men at Bezek.
Amen. God bless you. Tupigie makofi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia mahali Juda imetajwa kwa Biblia inamaanisha nini? Judah mean praise. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba kukafika muda na wakati ambao Joshua alikufa. Na wakati Joshua aliweza kukufa, wakaweza kwenda kuinquire from God. Naomba unisikize vizuri sana, uende pamoja nami leo. Wakati mwingi tuna fail because we don't inquire from God. Tumekuwa rahisi sana kuinquire kutoka kwa watu. Tumekuwa rahisi sana kuinquire kutoka kwa marafiki. But we don't take time to inquire from God. Wapendwa, naomba mnisikize. Ilikuwa mwisho wa wana wa Israeli, ulikuwa mwisho, maana kifo cha Joshua kilikuwa kama wamefika mwisho. Walikuwa kama wako stranded, walikuwa kama hawajui mbele wala nyuma. Na Joshua hakuwaashia mrithi. Joshua hakuwaelekeza ni huyu, kama vile yeye aliwashwa na Musa, yeye Kuacha. Haleluya. Na kwa hivyo ilibidi ya kwamba wamtafute Bwana, wa inquire from God. Many times church we fail because we don't inquire from God. Hiyo kuna hali umefika mwisho. Kuna mahali unaona hakuna mbele wala nyuma. Hata kama utanipigia nikiwa pasta wako, chukua muda sana wa kumtafuta Mungu concerning the sin. They inquired from God. Tunaabudu Mungu mwenye ana masikio. Tunaabudu Mungu ambaye anaongea. Tunaabudu Mungu ambaye ananena. Na Biblia inasema ya kwamba walipomtafuta Bwana, Bwana na akajibu. Hiyo hitaji umeingia nayo hapa, hiyo jambo umezunguka huo mlima Deuteronomy 2, umezunguka hapo kwa muda mrefu sana. Tafuta Bwana anasema nini concerning the same. Concerning hiyo familia yako, hiyo ndoa yako, hiyo biashara yako, hiyo kazi ya mikono yako. Tafuta Bwana, Bwana unasema nini kuhusu hii hali? Bwana Yesu apewe sifa. They inquired from the Lord. Wakamtafuta Bwana. Biblia inasema nini? Walipo inquire from God, neno la Bwana linasema ya kwamba naye Bwana akaongea. Tunamtumikia Mungu ambaye huongea. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Wakaambiwa this time around, mwenye atawaongoza kwenda kumiliki huo urithi ni Juda. Kanisa, naomba mnisikize. Kuna urithi haupokewi na njia ingine isipokuwa kwa njia ya sifa. Kuna milango haitafunguliwa na kufunga tu na kuomba peke yake. Kuna milango haitafunguliwa na maombi ya I bind, I loose. Kuna milango itafunguliwa tu na kumpatia Bwana sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukisoma katika kitabu cha Psalms 22 verse 3, nishikanishe na hii na nisome na Amplify kama itapatikana. Amplify version. Okay, Benson tusomee na yako Amplify version juu ya wakati.
Psalms 22 verse 3.
2 verse 3.
But you are holy, O you who dwell in the praises of Israel. But you are holy, O you who dwell in the holy place where the praises of Israel are over.
God bless you. God bless you. God dwell where the praises are over. He dwell where praises are over. Watu kama hii. He dwell where praises are over. Nataka tuulizane. Neno la Bwana linasema ndikaraga nyumba ĩmwe na nduĩra. Neno tanisaidia kwa Kiswahili kutafsiri hiyo neno. Ati akaaji nyumba moja na mbwa mwitu. In another word, ukifanya nyumba yako mahali ya sifa, wakati wa kushida ukikemea mapepo utamaliza. Maana uwepo wa Mungu peke yake hauwezi ruhusu mapepo iwe kwa hiyo nyumba. Yewe. Labo sheka labo yanda. Huenda mimi ukinisikia maombi yangu mengi hapa asubuhi, sio maombi ya kushinda nikisema nimefunga mkuu wa eneo hii, wakati mwingine ninamfunga sikatai. Lakini maombi yangu mingi ni ya kutangaza Bwana umeinuliwa, Bwana unatawala, Bwana wewe ni Mungu. Akishashuka mkuu wa anga bila kumtaja, hana nafasi. Unajua hapa kuna watu hata kwa vile umekuwa umeamini mapepo sana, hata kila wakati, hata kimawazo unakuwa it is like mapepo imedominate mawazo yako. Maana it is like kila kitu unaona mapepo. By the way, wakati moja mchungaji mmoja alinishekesha akisema ya kwamba ati aliona Shetani akimuuliza Mungu, andũ aya kumanjũragia kĩ? Hawa watu wako wananioneaga mpaka mahali sijafanya, wanasemaga nimefanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiishi maisha ambayo sio ya kumuinua Bwana. Oh, taka tuulizane. Tuseme mfano hii ni stove. Hii ni stove. Hii stove kama haiakishwi kwa muda mrefu, ama tuseme jiko yote ya ama gas haijaakishwa kwa muda mrefu, tukubaliane hapa inaweza kuwa na webs, isn't it? Zimekuja zikatengeneza hapa. Tuulizane hapa, hii stove iko na capacity ya kuondoa hizo vitu zote karibu nayo as long as imeakishwa. Oh my God, wale wananipataka kwa haraka washanipata. As long as umeakisha sifa, hutashinda ukidili na cobweb ya spider. My God, as long as utakaa maisha ambayo umeignite moto wa sifa ndani yako, kuna mambo hautashinda ukisema I rebuke, I bind, I rebuke, I bind, I rebuke. Kuna mambo sifa peke yake itaondoa kwa maisha yako. Wanaambiwa na nini hapa? Wanaambiwa Joshua ameondoka, lakini sifa hazijaondolewa. Kuna mtu amenipata kwa haraka. Joshua ameondoka, lakini sifa ziko kinywani mwako. Sio kila mahali pasta wako atakuwa karibu. Ni wewe Bwana anaongea na wewe. Kuna wakati utanipigia simu unipate mteja, lakini unaambiwa sifa ziko kinywani chako. Situmie, situmie, situmie. Wapendwa, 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 haujanipata. Wanaambiwa Joshua ameondoka, lakini sifa ziko kinywani mwenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema nimeweka sifa hata kinywani mwa watoto wadogo.
Amen.
Wanapomwinua Bwana, Jehova anajidhihirisha.
Amen. Amen.
Wapendwa, ningeomba please, I beseech you by the mercies of God, never underrate the power of the praises of God.
Amen.
Unajua huenda kuna mtu hajaelewa. Unasikia ukiambiwa tu inue mikono. Huelewi vile tunafanya kwa ulimwengu wa kiroho. Hauelewi vile hiyo mikono yako inafanya. No wonder unasikiaga wakati mwingine ikiwa mzito. Maana shetani anajua ukiinua hiyo mikono ni weapon.
Amen.
No wonder wengine hata ukiambiwa msimame, unasikia kama umekorogewa na umewekelewa simiti mifuko tatu hapa. Oh my God. Unasikia pastor anakwambia usimame, unasikia kama umeshikanishwa na kiti. Sio juu ya kitu kingine, maana enemy anaelewa unaingia remu gani. Kuna remu na kina kiwango hautaingia bila sifa. Wapendwa, naomba niwaambie, tutoke viwango za chini tuanze kuoperate in another realm. Jina la Bwana lipewe sifa. Waliambiwa ni Joshua ameondoka. My God, kulaaniwa ni mwanadamu anayemtegemea mwanadamu. Kulaaniwa ni mwanadamu anayemtegemea mwanadamu. I point you to Jesus. Paul aliambia kanisa ya kwamba follow me, oh my God. Praise be to the name of the living God. Praise be to the name of the living God. Paul aliambia kanisa ya kwamba follow me as I follow Christ. Nilikuwa naangalia hiyo scripture, I think nilikuwa nimeiandika. Bwana Yesu apewe sifa. In another word, alikuwa ana point church kwa Kristo. Praise be to the name of the living God. Alikuwa anawaambia kuna majibu, mimi siwezi kuwa majibu kwa maisha yako, lakini ukimtazama Bwana, oh my God, hata kama umekuja kwangu, njoo tuangalie Yesu pamoja. Oh my God, oh my God, Joshua is no more, but praise is in your mouth, but praise is in your mouth. What Joshua was doing, the praises will do double. Joshua ni mwanadamu. Kile Joshua angeweza kufanya, sifa itafanya zaidi ya mara nne. Kanisa, nipate watu hapa watafanya nyumba zao mahali za kwa sifa.
Jiamulie kutoka hapa ukiingia hiyo bedroom yako. Hakuna siku unaenda kulala bila kugonga sifa kama 3, 4, 5. Oh, haleluya. Na kujiashiria katika maombi ukiwa katika uwepo wa sifa, uone kama hizo ndoto hazitaisha. Maana wakati unaashiria sifa, wakati unamuinua Bwana, wakati unamtukuza Bwana, kile kinafanyika. Biblia inasema I dwell in the presence of my people. Hapo sio kukuja akienda. Hiyo ni state house. You can make your family the state house of God. We can make this altar the state house of God through worship. Oh my God. Praise be to the name of the living God. Na ningetaka nitangaze hapa, sifa hapa haitakuwa na mpangilio. Hatutakuwa tukisema tu ni mwezi. Hapana, kuna wakati hata tutakuwa tunasigoka throughout the month. Evening, evening, evening zote tuko hapa tukimwabudu Bwana. I know it's not waste of time. It's not waste of time. It's not waste of time. Praising God is not waste of time. Piga Bwana makofi mazuri. Sifa, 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 sifa kama zinaweza fanywa kwa kuelewa. Sikiza vile neno la Bwana linasema hapa. The book of John 4 verse number 23. John 4 verse number 23. That's the Bible says. Kwa haraka kidogo tafadhali. Kama mtu mmoja ameiona already asome kwa haraka. It is not waste time. John 4:23.
John 4:23. But the hour is coming, and now is, when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such to worship him.
God bless you. Ati wakati utakuja na already wakati umefika na ndio sasa. When the true worshipers. Elewa ya kwamba hapa haiongei kuhusu worshipers only. Ni kweli hapa kanisani tu wakati tulikuwa tunaabudu tumeabudu zote. But ningetaka nikuambie worship inapimwa kutokana na moyo wako. Kuna mtu unainua mkono unaabudu na bado mawazo yako iko nyumbani, bado mawazo yako iko kwa jirani, bado unaweza sema ni nani hapa amelia akiomba, unaweza sema hapa nani ameanguka, hata wengine hatujui kama kuna mtu alianguka. Unaweza sema hapa kwa sababu it is like umekuwa cameraman ama hello, na sio wewe, wewe unafanya kazi mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. What am I seeing? True worshipers. Those who are worshiping God in the truth and in the spirit. Wapendwa, huenda jirani yako tu hapa anamuona Mungu anahudumiwa tu mkiwa hapo na yeye. Mbingu zake zinafunguka tu mkiwa hapo na yeye. Lakini kwa sababu hauja access that level kupitia kujiashiria, kupitia kusurrender kwa Mungu, kupitia kumwambia Bwana, I surrender fully to you. I surrender fully to you. Bwana Yesu apewe sifa. Worship wakati inatoka kilindini cha moyo. The Bible says kutoka kilindini cha mioyo kutabubujuka, kutatoka maji ambayo ni ya uzima. True worship haitoki kwa mdomo. True worship inatoka kwa moyo. Wakati unaabudu Mungu kwa kumaanisha, Yesu mwenyewe akasema, penda Mungu wako na mawazo yako yote na mwili wako wote, nafsi yako yote na mafikira yako yote. When you are worshiping God, uko supposed kuashiria Mawazo yako yote katika worship. Nia yako yote katika worship. Hallelujah. Surrendering fully to God. Kanisa, situfike kiwango. Sikatai kuna wale ambao wana neema ya kuketi chini na kuomba serious. But ningetaka ni discourage sana hii maombi ya kukaa chini. Kwa sababu wengi wakikaa chini wanalala. Na anaanza kuota ndoto fani fani bado mkiwa kwa ibada na kwa uwepo wa Bwana. Unasikia mtu amesema, unafikiria ni kujazwa na ni kustuka ni kile ameona katika ndoto. Na bado mko katika uwepo wa Bwana. Hii maombi ya wakati tunajiashiria kwa uwepo wa Mungu. Sikatai kuna watu wana neema ya kuketi chini na kuomba na kwenda deep. Hallelujah. But ningetaka ni discourage sana. Angalia kama church ya Nigeria. Mimi napenda sana kuwaangalia wakiabudu. For sure, unaangalia kanisa imejaa watu zaidi ya 20,000, 30,000 people. Na kwa hiyo kanisa mzima huwezi ona mtu ameketi. They are there worshiping God, magnifying God. Now kule kwao witchcraft is real. So they know what it means kutafuta Mungu. Lakini sasa hapa Kenya, Ngai ona ũngĩaga gũka rĩ, gravity nĩ ĩkũnyitĩrĩra. It's okay. Nataka ni challenge church, tukifika kuabudu maanisha. Mwambie Bwana nipe neema ya kumaanisha. Ukiona wa Nigeria wanamtafuta Mungu hivyo, ni kwa sababu wanajua kama sio Mungu angekuwa wapi. So yule mtu akiingia kanisani, haingie akiwa double minded, anaingia kabisa akitaka Bwana nikuone, Bwana unishindanie, Bwana Baba. Wale watu wanapenya, hata ukiwaangalia kwa runinga hivi kabisa unaona huhitaji kuambiwa uwepo wa Mungu unatembea, unauona na macho yako.
Amen.
Church, tusingoje tuguzwe tuamke. Tuamke katika jina la Yesu. Tuamke katika sifa. Tuamke katika kumuinua Bwana.
Amen.
Tuamke katika kumwabudu Bwana.
Amen.
Tuamke katika kumtumikia Bwana.
Amen.
Tuamke na tuamke na tuamke na tuamke. Because God is not looking for everyone. God is looking for the true worshipers. Mungu asemi ati natafuta the kila worshiper. No, true worshiper. Become not just a worshiper, but a true worshiper. Kuabudu kwa kumaanisha, kujiashiria kwa kumaanisha, kujiashiria kwa kumaanisha. Kuna watu hata wanasuiria Roho wa Bwana amove, kwa sababu wakati Roho wa Bwana anataka kumove, hataki kujiashiria kabisa. Anataka kuomba kwa kuelewa. Paulo alisema ninaombaga kwa kuelewa na kwa kutoelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati Roho wa Bwana anakubeba, unapotelea katika uwepo wa Bwana. Hata unaamuka mahali ulikuwa, unashindwa ulikuwa wapi. Kama hujalifika hiyo kiwango, tafadhali ni tamani kufika. Tamani kufika. Unapotelea kwa uwepo wa Mungu. Ukiamuka mahali upo, ndio unastuka ulikuwa kanisani. Maana ulikuwa umepenya na umepotelea katika uwepo wa Bwana. Wapendwa, penda kupotelea katika uwepo wa Bwana. Let us become true worshipers. Let us become true worshipers. The benefit of becoming true worshipers, tukirudi tu hapo hapo tumesoma, inasema nini? For the Lord is seeking them. The difference between worship and prayers is this. Prayer is human being seeking God. Worship is God seeking worship.
Hallelujah.
Tofauti ya worship na tofauti ya maombi. Na hii mkielewa mtadhamini worship. Hii mkielewa mtadhamini worship. Kuliko ile masaa ukiomba 10 yako ya maombi. Worship serious ya 30 minutes inaweza goga hiyo 10 hours.
Amen.
Worship serious. Na no wonder isipokuwa ni vile wengi ambao hawajaweza kujitunza, wengine waimbaji wakubwa Kenya hii. No wonder worship inawafunguliaga milango so easy. Wa worshiper na praise kufika State House Sio kitu kikubwa. Halo, isipokuwa ni hawa waimbaji wetu wengi, na sitaki nitaje mtu, niko online. Sitaji mtu. Haleluya. Pastor hataji mtu, lakini tunawajua bila wako serious wengine. Lakini unaona wao kufika mpaka State House kuitwa sio kitu kikubwa. Maana sifa, sifa, sifa inafunguaga milango kwa haraka sana. Lakini ningewaombea wanasifa wa madhabahu haya, maana mnainuliwa. Itakapofunguka, bakini mahali uwepo ulitoka, kabakini katika uwepo wa Bwana. Shida ni ya kwamba wengi wakifunguliwa milango na neema hiyo, wanasahau mahali walitoa neema, wanasahau uwepo wa Mungu, wanasahau kutembea na uwepo wa Mungu. Ningewaombea waimbaji wa kanisa hili, maana mnaenda international level na mnaenda viwango vikubwa. Milango hiyo ikifunguka, msiwahi toka kwa uwepo wa Bwana. No wonder Nigeria's worshipers unakuta ya kwamba hata wakiongoza sifa wako mbele sana, sio juu ya kitu ingine. Those people unakuta ya kwamba hata kama wamekuwa waimbaji wakubwa namna gani kwa taifa zao, wanabaki chini ya mamlaka. Shida kubwa tuko nayo Kenya ni kiaddress watu ambao wanatumika na Bwana kwa sifa sana Kenya. Unakuta ya kwamba wakiinuliwa sana, baba wa madhabahu yao ni mahali wameitwa wakashiriki hiyo siku. Wakiitwa Murang'a, baba yake ni hiyo, ni huyo huko Murang'a hiyo siku. Akiitwa Kajiado, baba wake ni huyo. So kwa sababu hawana covering ya kiroho, adui anawashafua kwa haraka sana, kwa sababu hakuna mahali wako accountable. Hakuna baba mwenye atampigia simu, hakuna madhabahu amejiunganisha nayo. So akifika hiyo remu ya kuinuliwa anachanganyikiwa. Si unasikia kuna kuwaga na tuna deal na organized kingdom, powers of darkness, kuna spiritual forces na kuna principality and the high forces. So kazi ya zile high forces inakuwa ya kuchanganyisha watu ambao hawana msimamo, ambao hawana covering. Ndiposa unasikia wakati ule wale vijana watatu waliulizwa nini? Paul mnaongea kumhusu tunamjua, Yesu tunamjua, lakini nyinyi ni nini? Ni akina nani? Maana Satan himself understand what is God order. Bwana Yesu apewe sifa. That was not my topic. Let me go back to my topic. Nasema kila mmoja wetu tumeitwa kama worshiper. Kila mmoja wetu tumeitwa kama worshiper. Hata kama haujui, hauna ile sauti nzuri, haijalishi ile sauti unaiba nayo, inajalisha inatoka wapi.
Hallelujah.
Maana Bwana haangalii sana sauti. Bwana anaangalia. Biblia inasema kutoka kilindini, kutoka kilindini, haijasema kutoka sautini ile mzuri sana. Na sisemi ya kwamba waimbaji msiimbe na sauti mzuri. Hata juzi Bwana alituambia hapa kwa mkesha tuimbe perfectly. Perfectly. But kile nataka niseme nayo, hata kama tutaipa perfectly, bado itoke katika kilindi cha nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tusijalishwe sana na sauti. Ati mnafuata mkono sana wa yule mtu anawaongoza sana na mnajua kutembea naye, but mioyo yenu iko mbali sana na Bwana. Hiyo sio kusudi la Bwana. Bwana anataka mioyo yetu ilingane na mapenzi ya Bwana. Kwa nini? I'm looking for true worshipers, says the Lord. God is looking for true worshipers. True worshipers. Worship, Mungu mwenyewe ndiye anashukaga kuangalia nani ana worship. Prayer, wewe ndiye unaendaga kuomba kumtafuta Mungu. Kwa hiyo siri ya kutaka maombi yako ijibiwe kwa haraka, kabla upeleke mahitaji, peleka sifa. Si niwapatie mfano. Ruto akienda mahali saa hii, nitumie na yeye, maana yeye ndiye president wa saa hii, mumpende ama msimpende, ni yeye. Haleluya. Guza tu mtu mwambie president wetu ni Ruto. Na mwambie asimuite Kasongo. He is our president. Hallelujah. Bible says we give honor where the honor. When it comes 2027 utaamua. But saa hii as we speak, president wetu ni nani?
Mwambie tu ukimwangalia macho ni Ruto. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Nini nasema? President wetu akienda mahali, utaona watu wakianza kumsifia, sijui ulifanya, sijui nini nini, kabla asimame. Mahali atashika hiyo mic, utasikia hiyo hospitali itengenezwe, hiyo njia itengenezwe. Haleluya. Isipokuwa sasa siku hizi kumekuwa na kutenga kuliko sana kutenda, lakini tunaamini Mungu atatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. But kile nataka niseme ni ya kwamba Mungu atusaidie sana, ya kwamba tukimwabudu yeye ni zaidi ya president wetu. Yeye akisema atatenda, atatenda. Tukimuinua, akisema atafungua njia, atafungua.
Amen.
Akisema atainua, atainua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sifa mahali ziko zinafuta uwepo wa Mungu, haukuji kutoka, unakuja kudwell. Underline that word. Unaweza fanya maisha yako iwe mahali pa Mungu kudumu. Unaweza fanya maisha yako iwe mahali pa Mungu kudumu kupitia kwa sifa. Haleluya. Mimi wakati wote hata nikipotea, usingizi upotee kidogo, I never lose a second. I start worshiping. I start magnifying God. Hata hizi siku hizi nimejifundisha, hata kama ninaamuka kwenda kwa haja, ninaenda tu nikimsifu Bwana. Rabashaka rabuya. Hiyo dakika isipotee. Hiyo dakika bado nimpatie Bwana. Guza mtu mwambie, patia Bwana dakika yako. Jifundishe kumsifu Bwana. Wengine hata kwa barabara mtu atakwambia unajiongelesha. Mwambie sio kujiongelesha, ninamuinua Bwana. Ninamtukuza Bwana. Ninamuhimidi Bwana. Anapohimidiwa anashuka. Anapohimidiwa anatenda. Kila kiumbe chenye pumzi kimsifu na kimuinue Bwana.
Amen.
Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. John 12 verse number 32. We are talking about now the advantage of worshiping God. Tumeona ya kwanza ni kwa maana Bwana anakuja kutafuta nini? Wanaomwabudu. Tuangalie another advantage there.
John 12:32. And I, if I'm lifted up from the earth, will draw all peoples to myself.
God bless you. Ati kama nitainuliwa juu, sasa ondoa the word people, I will do you what you want. Ulikuwa umekuja kutafuta mume, ukimuinua Yesu anaweka mume mbele yako. Ulikuwa umekuja kutafuta biashara, ukimuinua Yesu anaweka biashara mbele yako. Ni nini unatafuta asubuhi ya leo? Washa kuinua hicho kitu, washa mawazo yako. Fix your eyes unto Jesus, the author and the finisher of our hope. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakapoinuliwa juu, nitakapoinuliwa, si akiwa mahali pengine yote. President kumaanisha ni president, inabidi aende State House. Guza mtu tu mwambie kama unaelewa mambo ya kawaida, kuelewa ya kiroho haitakuwa shida. Ili president awe ni president katika taifa, inabidi apelekwe wapi? Basi naye Kristo ili atawale kwa hali yako, itabidi aingie State House ya moyo wako. Akiinuliwa juu, ya ahakikishe kwa hiyo hali ameinuliwa, ahakikishe kwa hiyo mapito ameinuliwa. Umefinywa ndio, kuna mambo unapitia ndio, daktari amesema ndio, mume amesema ndio, landlord amefunga nyumba ndio, but moyo wako unasema I lift you Jesus.
Amen.
My God, my God. Naangalia wakati kanisa maombi yetu haitakuwa imejaa matatizo kama vile itakuwa imejaa sifa. My God, hujanipata. Na angalia wakati 3/4 ya maombi yako ikipimwa, 3/4 itakuwa sifa, quarter itakuwa mahitaji. Hiyo ndiyo siri, hiyo ndiyo siri, hiyo ndiyo siri. Kutangaza ya kwamba hata kama hii hali iko, hata kama hii mapito iko, niko na sababu ya kukuinua, niko na sababu ya kukutukuza, niko na sababu ya kukuheshimu, niko na sababu ya kukuabudu, niko na sababu ya kukupa sifa. Rabo shekarima yanda rabu shekeribo yanda. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alisema nini? Ati hata kama nikiangalia kwa misabibu iwe hakuna kitu inafanya nini? Inatoa. Hata kama nitaangalia zizi ya ng'ombe iwe ya kwamba hakuna nini, I will still magnify the name of, I will still magnify the name of. How many people can confess the same today? How many people can confess the same today? Despite the situation, despite the happening, how many people can say that he will remain to be God? May God help us today, church. May God help us today, church. Because God is looking such people. People who are not comparing him with what is happening. People who are not comparing him with what they have. People who are not comparing him with the things. Tumejaa watu kabisa ambao tunataka vitu kwanza kuliko kumtaka Mungu mwenyewe. Yesu akasema, wachana na wao, sio mimi wananitafuta, wanatafuta mikate. Kanisa nisikizeni, kwanza tumtafute mwenye mikate, mikate itakuwa 100%. Piga Bwana makofi mazuri. Na tunamtafuta kwa kumuinua. Nitakapoinuliwa juu, si nipate mtu ataweka hiyo kama memory verse. John 12 verse 32. Hello. Hello. Nitakapo John 12:32. Nitakapo, sio nikiwa kila mahali, no. Akiwa ikulu. Akiwa ikulu anatumia upanga. Ni president gani anaendaga ikulu bila upanga? Inategemea nafasi ambayo umemweka Yesu ili akaonyeshe uweza wake na mamlaka yake. Ephesians 3:20, na nimewaambia na nitawarudia tena hapa. Inasemaga, now unto him who is able to do great thing and mighty thing according to the power that worketh through us, not through him, through us. We are the determining factor ya kile Bwana anaweza fanya katika maisha yetu. The determining factor is not God. The determining factor ni mimi na ni wewe. Maana ataati kulingana na ni mahali gani yako. Anasema hapa katika John 12:32, kama nitainuliwa, my God. Anauliza, is there anything too hard for me? Wapendwa, kama mbingu na nchi na vile zilizo kubwa aliziumba na siku 7. Sinataka nikwambie Mungu hahitaji akuje. Ndabatara gũkũnja igoti atĩ nĩguo ĩke ũrĩa ũrenda. Hahitaji ati afunge mkono hapa ati ili akuje afanye kile unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Anaweza kufanya zaidi ya kile unaweza. Praise be to the name of the living God. Our God is more than able. Jina la Bwana lipewe sifa. Anaweza kufanya, anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya. Anaweza kama ako kwa ikulu yake. President anafanyika president akiwa kwa nini? Kabla aingie kwa ikulu, huyo sio president. Kuna mtu ndio uko na Yesu katika moyo wako, lakini sio president wa moyo wako kulingana na mahali umemweka. Maana hatafanya zaidi ya mahali umemweka.
Hata kama hali iko namna gani, mwambie Bwana, kuliko hii ninapitia ninakuinua. Hata kama daktari amesema nini, Jehovah, you are more than cancer. Jehovah, you are more than tumor. Wewe ndiye ulinijua nikiwa tumboni ya mama yangu. Niko kwa mkono wako. Umeniandika, sio kuniandika, umenishonga. Unajua kuandikwa unaweza futwa. Biblia inasema hatujaandikwa, tumeshongwa kwa mikono ya Bwana. Maana ya kushongwa ni kwa maana kile kimeandikwa kinaweza futwa. Ukweli ni ya kwamba ukiwa umeshongwa huwezi futika. Shetani na mapepo na ibilisi na chochote wasikie, mahali nimewekwa siwezi ondolewa. I'm permanent. You are permanent. Uko kwa mkono wake, uko kwa kiganja chake, anakuona siku baada ya siku, anakuwasia yaliyo mema. Ukikuja kumwabudu, mwambie ninajua sijasahaulika, niko mbele machoni pako, unanitazama, unaniona. Anayejaribu kuniguza ni kama kuguza boni ya jicho ya Mungu. Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Kama vile unajua ukiona kitu kikienda kuguza boni unafanya nini? Unafunga. Hivyo ndivyo we are protected. Na kwa hivyo kile Bwana anataka kuona kutoka kwetu ni hali ya kumuinua, ni hali ya kumtukuza, ni hali ya kumpa sifa, ni hali ya kumpa utukufu, ni hali ya kumuinua kuliko mapito, ni hali ya kuinua Bwana kuliko yale tunapitia, ni hali ya kumwambia Bwana, hakika unastahili, hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni ngome imara, hakika unaniwasia yaliyo mema, mpango ulio nayo ni mzuri, haijalishi yale yanatendeka. I know uko na mpango mzuri kunihusu. Nimekuja kukuinua, nimekuja kukuabudu. Yaani sifa sio lazima uipe, mdomo wako unaweza ashiria sifa.
Oh yes.
Maneno mazuri, maneno mazuri, maneno mazuri, kumpamba Bwana na maneno mazuri. Anaposhuka katika ikulu, believe me, something must be done. Pigia Bwana makofi mazuri. Thank you, Holy Spirit of God. The book of Psalms 114, verse 2 and 3.
Psalms 114. When Israel went to Egypt, the house of Jacob from a people of strange language, Judah became his sanctuary, and Israel his dominion. The sea saw it and fled. Jordan turned back.
God bless you. Naomba unisikize. Yorodani pamoja na bahari ya Shamu zote mbili hazikuondolewa na Joshua wala Musa, ziliondolewa na sifa. Biblia inasema bahari iliona sifa ikafanya nini? Ikaflee. Yorodani iliona sifa ikarudi nyuma. Sifa kuna mambo inarudishaga nyuma. Sifa kuna bahari inaondoaga. Chochote kimesimama between you and your inheritance. Unapomwabudu Bwana, unapomtukuza Bwana, unapomuinua Bwana, ukifungua macho unakuta kimeondolewa. Maana sifa ni weapon. Ni weapon hapo haionekani na macho yetu. Ni weapon hapo haionekani na hii macho yetu mawili. Wapendwa kanisa, naomba mnisikize. Kutoka hapa kwenda mbele, tudhamini sifa. Huu mwezi wote nitakuwa nafundisha kuhusu kumwabudu Bwana. This whole month, Roho wa Bwana alinihudumia na niongee kuhusu sifa. Winning by praise. Winning by worship. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of God. Nimesema tutakuwa na siku tatu za maombi, Wednesday, Thursday and Friday. Lakini tamati yake ambayo itakuwa ni Friday, tutakuwa na usiku wa sifa. Tutakuwa na usiku wa kumuinua Bwana. Tutakuwa na usiku wa kumtukuza Bwana. Wapendwa, anapoinuliwa, Things cannot remain the same. Father, we thank you. Inua mikono yako mbele za Bwana. Rabo sheka rabo yanda rabo sheke rebo yanda. Rebo sheka rabo yanda rabo sheke rebo yanda. Anaweza kufanya, naweza kutenda mambo makubwa zaidi ya Yehova. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa Ba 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 ba. Yanda na bashaka na boyanda. Rebo sheka na boyanda. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana kuondoa bahari ya Shamu, unaweza Bwana kuondoa Yorodani, unaweza Bwana. Raba shaka na boyanda. Le ba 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 ba. Le ba shaka na boyanda. Le ba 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 ba. Yanda na bosheka na boyanda. Le ba sheka na boyanda. Le ba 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 ba. Le ba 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 ba. Yanda na bosheka na boyanda. Le ba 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 ba. Le ba sheka na boyanda. Father, we thank you. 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 Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Baba, adhuhuri ya leo tunakuinua kuliko mapito ambayo tunapitia, kuliko magonjwa, kuliko hali, kuliko milima, kuliko miteremko. We are lifting your name above all the situation. We are not comparing you with what we are going through. Hatukulinganishi na mapito, hatukulinganishi na magonjwa, hatukulinganishi na hali. Tunasema Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni muweza, wewe ni kimbilio, wewe ni ngome imara, wewe ni msaada wa karibu, wewe hujawahi shindwa, wewe hujawahi tuasha, wewe hujawahi tuashiria. Msaada wetu wa karibu ni wewe, ngome yetu imara ni wewe, hakuna kama wewe Bwana. Unatosha Bwana wa mabwana. We lift your name above all the situation. We lift your name above all the situation. We lift your name above all the situation. Hali yote imeingia kwa ibada ya leo, ninainua jina lako kuipita hiyo magonjwa, hiyo mapito, hiyo kufungiwa nyumba. Haijalishi haujui, hata ukitoka hapa unageuka wapi. Ninainua jina la Bwana kuliko hiyo hali, kuliko hiyo mapito, maana Bwana waweza, maana Bwana waweza. Hakuna yeyote ulitangulia akaweza kushindwa. Ninatangaza siku ya leo, tunatanguliwa na Bwana, tunatanguliwa na mkono wako. Wakati Yorodani ilikuona ilirudi nyuma, nami natangaza katika maisha yetu, chochote kimesimama kati yetu na our destiny, kati yetu na baraka zetu, lazima kikarudi nyuma, lazima kikarudi nyuma, lazima kikarudi nyuma, lazima kikarudi nyuma katika Baba, tunakushukuru. Tufundishe kukuabudu Bwana, tufundishe kukaa kwa uwepo wako, tufundishe kudhamini kukaa kwa uwepo wako Bwana. Biblia inasema ya kwamba we should not be in hurry to leave your presence, O God. Teach us how to tarry in your presence, O God. Kukaa kwa uwepo wako sio kupoteza muda, ni kupeleka mahitaji mahali ambapo huwaga inajibiwa. It is only in your presence. It's only your presence. It's only in your presence, O God, that our life will not remain the same again. Down to your feet, O Lord, I seek your presence, Lord. There is no higher calling, no greater honor than to sit in your presence, Lord. Down in your presence, Lord, I seek your presence, Lord. Yes, Lord, miguuni mwako Bwana, miguuni mwako Bwana, miguuni mwako ndio tumechagua. Daudi alisema angalau niwe mweka mlango wa nyumba ya Mungu. Alisema mtu mwenye anafaka kwa mlango wa nyumba ya Mungu amepita president wa taifa. Maana Daudi alikuwa president wa taifa, lakini alichagua angalau akae kwa mlango wa nyumba ya Mungu kama mlinzi, kwa sababu kuna tofauti katika uwepo wa Mungu. Ni nini hii?
Daudi aliona. Oh God. Sio tufungue macho Bwana. Oh God. Tumefukuza vitu ambavyo hazina maana. Tumefukuza vitu ambazo hazina maana Bwana. Jaza mioyo yetu na kiu ya neno lako. Jaza mioyo yetu na kiu ya kukupenda. Jaza mioyo yetu na kiu ya kutafuta uwepo wako. Tujaze tena na kiu ya kukupenda. Tujaze tena na kiu ya kukupenda Bwana. Thank you Holy Spirit of God. Uongezeke Bwana.
Uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke Yesu.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke Bwana.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Baba, hiyo ndio ombi letu Bwana. Uongezeke katika maisha yetu. Uongezeke Bwana. Uongezeke Bwana. Tufundishe kutembea na wewe. Tufundishe kutembea na uwepo wako. Tufundishe kukawia katika uwepo wako Bwana. Tufundishe Bwana. Tufundishe kama vile mtoto. Tufundishe Bwana jinsi ya kukuabudu katika roho na katika kweli. Tufundishe Bwana kama kanisa. Tusaidie Bwana. Ongezeka Bwana. Kumbe tukikupata wewe tumepata yote. Huenda kuna mahitaji mingi sana imetuleta katika uwepo wako, lakini hitaji kubwa sana ni wewe. Tunapokupata wewe tunapata yote. Thank you Jesus. Umetuambia tutakapokuinua utafuta chochote kile tunataka. Wapendwa hawa wamekuinua katika hiyo mapito. Jehova Mungu, kutana na wao. Kutana na wao Bwana. Kutana na wao Bwana. Washa wakitoka huu mlango wakatoke tu na ombi moja ya kwamba nilikutafuta na nikakuona. Baba, washa ukakutane na wao, na wakikuja hapa Jumapili wakuje na ushuhuda ya kwamba walikutana na wewe katika uwepo wako. Katika jina la Yesu tumeomba na tena kuamini. Tunapomaliza, uongezeke Yesu,
Uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke.
uongezeke,
Uongezeke Yesu, uongezeke sana,
Uongezeke. Thank you, Father. Hiyo ndio ombi la kanisa lako Bwana, uongezeke, wacha sisi tupungue. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pengine uko katikati yetu na hujampatia Yesu maisha yako. Tukiwa tumeinamisha uso wetu mbele za Bwana, inua tu mkono wako nikuunganishe na your maker. Kristo aongezeke ndani yako. Ukubali kumwambia Kristo akutawale. Pengine uko online na haujaokoka. Hakuna vile Kristo anaweza ongezeka ndani yako na bado uko katika dhambi. Key namba 1 ya Yesu kuongezeka kwa maisha yako ni kuishi maisha matakatifu. Ningekusihi ukubali kupatia Yesu maisha yako. Adui atamalizia na kukuaibisha. Adui atamalizia na kukuingiza kwa majaribu. Lakini unapoashiria maisha yako kwa Yesu, unapungua, yeye anaonekana. Anakuondolea aibu na anakupatia kibali. Sema, Bwana Yesu Kristo, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi na makosa yangu. Nimekubali kukurudia uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekataa shetani na kazi zake zote, na siku ya leo nimekupokea Kristo uwe Mwokozi na uwe Bwana wa maisha yangu. Kutoka leo nimeokoka na kuamini. Andika jina langu Kristo katika kitabu cha uzima. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Baba, naombea mpendwa huyu mwenye ameokoka adhuhuri ya leo. Naomba Bwana ukamdumishe. Naomba Bwana upendo wa Mungu ukaongezeke ndani yake. Muongoze kanisa mzuri penye ataenda afundishwe neno la Mungu la ukweli katika jina la Yesu. Mumalizie kiu ya dhambi, mumalizie kiu ya pombe, mumalizie kiu yote ya dhambi ilikuwa inamfuata. Mjaze na kiu ya neno lako, akutafute na akutumikie. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.